MFANYABIASHARA ambaye ni tajiri maarufu mjini Mafinga wilayani Mufindi Iringa, George Ndendya mwenye umri wa miaka 50 anadaiwa kujiua kwa kujipiga risasi kwa kile kinachosemekana kuwa ni kukwepa kudhalilishwa kutokana na deni analodaiwa na benki, jina linahifadhiwa. Katika mahojiano na gazeti la Ijumaa baada ya kujiri kwa tukio hilo lililojaa simanzi Machi 9 mwaka huu mjini Mafinga, mke wa marehemu Lucy Ndendya alisema kuwa kabla ya kujiua kwa kujipiga risasi mumewe huyo aliacha ujumbe juu ya sababu ya kuamua kujitoa uhai. Lucy alisema kuwa siku chache kabla ya tukio hilo mumewe alivamiwa na majambazi katika eneo la Kinengembasi alipokuwa akitokea safarini huko Makambako mkoani Njombe na kuporwa pesa taslim zaidi ya shilingi milioni 15. Alipovamiwa aliwekewa dawa za kulevya kisha akawa amezimia, hivyo ilibidi apelekwe hospitalini. Baada ya matibabu alirejea mjini Mafinga akiwa amepona kabisa. Lakini baada ya kupona alikwenda jijini Dar es Salaam kufuata mbolea. Alipokuwa safarini kurejea Iringa, alifika Morogoro akiwa amezidiwa na kulazwa tena, alisema mwanamama huyo. Baada ya kutoka mkoani Morogoro akiwa anaendelea vizuri, aliwasiliana naye kwa njia ya simu na kumweleza kwamba alifika salama mjini Mafinga. Anasema, wakati nikiwasiliana naye nilikuwa njiani nikitoka Njombe kushiriki mazishi. Nilipofika nyumbani nilikuta mlango umefungwa kwa ndani. Niligonga sana mlango lakini ulikuwa haufunguliwi. Nilimuuliza kijana wangu wa dukani kuwa mbona mlango haufunguliwi na nimegonga sana. Akaniambia baba yuko ndani. Nilipochungulia kwa dirishani nilimuona mume wangu amelala chini huku akiwa na damu kichwani. Nilishtuka sana na nikataharuki. Sikuweza kufanya jambo lolote zaidi ya kumtafuta barozi wa nyumba kumi ambaye nilikuja naye, kisha tukavunja mlango na kuingia ndani. Lakini tulipoingia ndani sikuamini macho yangu. Mume wangu alikuwa amejiua kwa kujipiga na risasi. Roho iliniuma sana, mama huyu alisimulia huku akitokwa na machozi katika hali ya majonzi makubwa, huku akionyesha sehemu ya ujumbe mzito aliyouacha mume wake ulisema hivi: nimedhalilishwa vya kutosha kiasi kwamba sitaweza fanya biashara yoyote kwa sasa. Asante George Lucas Ndendya. Dickson Mwani ataleta mbolea kan 600 na urea 600. Zakaria pokea. Ukiona amechelewa mpigie simu. Nadhani unamfahamu. Mimi nimeamua kurudi hapa nyumbani kwa ajili hii. Ujumbe huo ulikuwa ukieleza hivyo. Lakini kwa upande wa kamanda wa polisi mkoa RPC wa Iringa ACP Juma Bwire alithibitisha kutokea kwa kifo cha mfanyabiashara huyo na kusema kuwa alikuwa akiishi nyumbani Block J Changarawe mjini Mafinga wilaya ya Mufindi. Kamanda Bwire alikiri kuwa mfanyabiashara huyo alijipiga risasi kwenye paji la uso kwa bastora aina ya Stabros yenye nambari za usajili A 438303 aliyokuwa akimiliki kihalali. Alisema kuwa chanzo cha kujiua ni msongo kutokana na ujumbe aliyouandika mwenyewe kabla ya kujiua. Habari hii imeandikwa na Francis Godwin kupitia gazeti la Ijumaa na kusoma kwako na mimi Given Mashishanga. Lakini zaidi ni kukumbushe mtazamaji wa Global TV, ili kuendelea kufurahia vipindi vingi vinavyoruka kupitia Global TV Online, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher. Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS. Na hapo utapokea vipindi vingi zaidi vinavyoendelea kupitia hapo. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.